Wawili nataka mnifuatie kwenye verse.
Okay.
She like napenda kuimba la sijui pa kuanzia, and I'm like anzia hapo hapo mbele nitakazia.
Pakunzia mbele takazia
I'm nice, spendi ficha picha nyuma pazia.
pazia.
All right, tonight we can do whatever you like.
Niko hapa kuzindua kampeni ya kuchanja, lakini lazima niwaambie kwa nini tunazindua hii kampeni, kwa nini Kisarawe na kwa nini tunachanja. Kisarawe na zaidi ya wazee kama 20,000. Unapozungumzia ugonjwa wa uviko 19 katika level ya hatarishi, tunasema hilo ni kundi ambalo ni hatari zaidi. Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo tuna watoto wengi wenye ugonjwa wa selimundu au mnaita sickle cell. Kwa hiyo ukizungumzia kundi ambalo ni hatarishi, unapozungumzia maradhi ya uviko 19, hilo pia ni kundi moja hatarishi. DMO hajazungumza, lakini Kisarawe pia ni moja ya wilaya ambayo tuna idadi kubwa ya watu wenye magonjwa kama kisukari na pressure. Lakini Kisarawe pia tuna idadi kubwa sana ya vijana. Kwa hiyo makundi yote haya matatu niliyosema yana mwingiliano mkubwa. Palipo na mwingiliano mkubwa, na kwa sababu kirusi cha uviko sisi ndio tunakibeba, kwa hiyo inamaanisha mwingiliano ni mkubwa. Janga hili lilivyoibuka, mimi na mgonjwa mkuu na mganga mkuu wa wilaya DMO, sio mzungumzaji mzuri, tulipata tabu kwa sababu rasilimali za wilaya nyingi zilienda kutibu watu ambao walipata ugonjwa wa uviko.
Sasa tunazindua wale ambao wako tayari kuchanja. G NAKO umechanja?
Mimi nachanja leo.
Unachanja. Kwa hiyo G NAKO watatufungulia chanjo kwa hapa Kisarawe, si ndio?
Tunachanja. Tunachanja.
Sasa sikia. Kwani huwezi kuchanja hapa juu ya stage?
Waje wanchanje.
Eh bana, watu wa chanjo anaweza kuchanjia hapa? Tunaomba basi.
Tunachanja. Tunachanja.
Ndio.
Baada ya G NAKO shehe wa wilaya atachanja.
Yes, yes, yo.
E bwana, makofi mengi sana kwa G NAKO.
G NAKO amechanja, shehe wa wilaya. Inauma Yumi.
Ayumi hata kidogo hii.
Asante.